Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika ukurasa huu unaozungumzia swala ya usiku wa kuamkia Jumamosi. Swala hii hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu an nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume Muhammad anasema, man salla lailatu sabti, mtu atakayeswali usiku wa kuamkia Jumamosi, ma baina al-maghribi wal ishai, ukiswali baina ya magharibi na isha, 12 rak'atin, ukiswali rakaa 12, basi bana Allahu ta'ala lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, ukiswali rakaa hizi, rakaa baina magharibi na isha, rakaa 12 ukiswali, yani unaswali rakaa mbili mbili unatoa salamu kama vile salatu tarawehe, basi Mtume anasema banallahu ta'ala lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Lakini pia wakaannama tasaddaqa ala kulli mu'min wa mu'mina, na mtu huyo atalipa thawabu sawa na mtu aliyetoa sadaka dunia nzima akawapa waumini wa kike na waumini wa kiume. Lakini pia watabra'u min alyahudi, na mtu huyo ataepusha na Mayahudi. Wa kana haqqa ala Allahi an yaghfira lahu, na Mwenyezi Mungu atakuwa na haki ya mtu huyo kumsamehe madhambi yake. Usiku wa kuamkia Jumamosi ukiswali rakaa 12 baina ya magharibi na isha, ukaswali rakaa mbili mbili ukatoa salamu, hii utasoma sura yoyote unayojua mwenyewe. Hazikutaja sura gani hapa, lakini wewe utasoma sura yoyote unayojua mwenyewe, ili mradi zitimie rakaa 12. Unaswali rakaa mbili mbili unatoa salamu mpaka zifike rakaa 12. Mtume anasema Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako na kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyetoa sadaka dunia nzima kuwapa maskini wa Kiislamu wa kike na wa kiume. Lakini pia kubwa zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Iswali swala hii usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, Mwenyezi Mungu atakulipa fadhila hizo inshallah. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.